Tayari ameshapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usiwe na shaka juu ya maombi yako. Mwambie tena usiwe na shaka juu ya maombi yako. Lakini pia tunaona anatamka amani, na ishara mojawapo kwamba Mungu amekujibu ni ishara ya amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapokea amani ya ajabu kwa lile ambalo ulikuwa unaliombea, lile ambalo lilikuwa linakuondolea amani muda wote, unakaa kwenye Mungu unaliombea, unakuwa huna amani. Baada ya kupata amani ni ishara ya kwamba Mungu tayari ameshasikia. Jina la Bwana pekee sana. Bwana asifiwe. Ndio maana Hana hapa anaambiwa inuka, nenda zako kwa amani. Alipopewa hilo neno, amani ya Kristo ikaingia ndani yake, halafu akaamini, na kweli miezi 9 ilipotimia akapokea haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unaomba toka siku ya kwanza, leo ni siku ya 21, umekaa katika maombi. Kuwa makini sana katika kumaliza. Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nini? Unaona bado ile shida bado unayo. Vitu vingine ni sisi tunavirasimisha. Amina. Lakini Mungu yeye ameshatupa uwezo. Tunapoingia katika kuomba, mambo yanaenda yanakaa vizuri. Ila hali ambayo unakuwa nayo wewe ndiyo ambayo inaweza kukuroga. Amina. Ndiyo ambayo inaweza kukupoteza kwenye dira. Ukashangaa maombi yako yanazuiliwa. Kwa nini yanazuiliwa? Ni wewe, kuna mahali ulimpa adui penyo. Biblia inasema Mungu wetu anajibu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule moto unaweza ukazimika kwa vile ulivyojiweka wewe. Umejiandaaje kupokea hayo majibu? Umejiweka katika hali gani? Na mwingine hayazuiliwi tu kwa sababu yanazuiliwa kwa sababu ya kutenda uovu. Mwingine akishamaliza mfungo hivi anaenda kujiachia. Yesu atusaidie sana. Anaambia nishamaliza maombi, sasa kuna nini tena? Hapa anasubiri tu majibu, kuacha nijiachie. Hujui unachokifanya. Wenzetu zamani walipomaliza maombi waliendelea kukaa katika hali ya maombi. Amina. Waliendelea kukaa katika hali ya kuangalia, kusubiri, labda Mungu atadhihirisha leo, labda Mungu atadhihirisha leo. Hawakutoka nje. Amen. Amina kanisa. Hawakutoka nje ya ule uwepo wa maombi mpaka waone kile walichokiona. Na hiyo hali ni maisha yetu ya kawaida. Amina kanisa. Yaani maisha yetu ya kawaida inatakiwa tuwe hivyo. Sio tu wakati fulani tutafananishwa sana watu wa dini. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sisi tunapoomba tuwe na imani, tusiwe na shaka yoyote. Na tunapomaliza, amini kile ulichokiomba Mungu amefanya. Usiwe na mashaka, tuende mbele. Tusome kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Wafilipi 4:6 hadi 7. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Na amani ya Kristo, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu, itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo baada ya kumaliza maombi, hapa anazungumzia kwa habari ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote. Katika maombi haya tumeomba mambo mengi. Amen. Tumeomba vitu vingi sana ambavyo tunatamani Mungu avikomeshe juu ya maisha yetu. Hatujajisumbua, bali tumejisumbua katika kuomba. Anasema baada ya kumaliza maombi, anasema amani ya Kristo. Haleluya. Anasema amani ya Kristo itawahifadhi mioyo yenu. Kwa hiyo siri ya ushindi ipo katika moyo wako. Amen. Siri ya ushindi ipo katika moyo wako. Nimekuambia amani ni ishara namba moja ya kuashiria ushindi.
Wewe umeshashinda, na amani inakuwepo baada ya kushinda vita. Kukiwa na maadui, amani hakuna. Yesu atusaidie sana. Vita ikishasimama, tunaposema nchi zingine hazina amani ni kwa sababu kuna vita inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mapambano yanaendelea na maadui hawajashindwa, wanaendelea kupambana. Ila maadui wanapokoma, wanaposarenda, ndipo hiyo nchi inakuwa na amani. Haleluya! Kwa nini inakuwa na amani? Kwa sababu vita imekoma na maadui wameshindwa. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa roho iko hivyo. Maadui wanaposhindwa, maadui wanaposaluti, ndipo amani inapoachiliwa. Na amani ikishaachiliwa, kama kuna biashara zilikuwa ziendi, zinaanza kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona nchi ikiwa na vita, biashara zinakuwa ziendi, watu wanakuwa wasafiri kwenda sehemu nyingine. Unakuta vitu vingi, watu wanakuwa hawana amani, yani muda wote wana wasiwasi kwa sababu vita inaendelea. Tunaelewana vizuri? Naongea habari za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita ikiwepo, vitu vingi vinakuwa vimesimama, ikiwemo amani inakuwa hakuna. Kwa hiyo Mungu anapoachilia amani, manake ni ishara kwamba maadui wamesha sarenda. Kile ambacho ulikuwa unaomba maadui wamesha kiachilia. Ndio maana Mungu anaruhusu amani tawale ndani ya moyo wako. Jina la Bwana bariki sana. Kwa hiyo anasema amani ya Kristo itawahifadhi. Yaani Mungu ataachilia amani baada ya kuomba hilo linalokusumbua. Amen. Lakini lazima uombe kwa imani. Imani ndiyo inayosababisha matokeo makubwa, sio maombi mengi. Haleluya, tumisha Bwana. Ndio maana Hana kaenda siku moja tu Shilo, kasema hii siku ya leo naitoa. Hakukaa wiki wala wiki mbili wala tatu wala nne, alienda siku moja. Alipoenda pale kajimimina mbele za Bwana, kaomba, anatoka pale uso wake umenyoka. Hiyo ndio inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi tunaomba kama kumjaribu Mungu, ngoja nijaribu. Mungu hajaribiwi. Nilikwambia jana sisi hatubeti. Amina. Mungu wetu sio kubahatisha, Mungu wetu ni halisi. Ni wewe tu unavyomchukulia. Ukimchukulia mwepesi na wewe atajidhihirisha kwako hivyo hivyo. Ukimchukulia Mungu katika uzito wake, atajidhihirisha katika uzito wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi sura ya 8 mstari wa 28. Waamuzi sura ya 8 mstari wa 28. Biblia inasema hivyo Midian walishindwa mbele ya wana wa Israeli, wala hawakuinua vichwa vyao tena, nayo nchi ilipata kuwa na amani muda wa miaka 40 katika siku za Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa wana wa Israeli walikuwa wametenda maovu mbele za Mungu. Walipotenda maovu, hao wa Midian wakaungana na majeshi mengine wakaanza kuishambulia Israeli. Yesu atusaidie sana. Vita ikawa kali katika taifa la Israeli. Wale maadui wakapata nguvu. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wanapiganiwa na Mungu. Amina. Hata kama walikuwa wanatumia mikuki, wanatumia sui nini upinde, lakini asilimia kubwa Mungu ndiye aliyekuwa anawapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakawa wametenda maovu, na Mungu ashirikiane na waovu hata siku moja. Kwa hiyo walipotenda maovu, hao Midiani wakawa kikwazo kikubwa kwa taifa la Israeli, kwa sababu Mungu alikuwa amejiondoa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutenda maovu kwao sio kwamba ndio kuliwafanya kwamba wao sio wa Mungu. Lile ni taifa takatifu.
Hata kama walitenda dhambi, lakini Mungu alifanya namna ya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Gideoni alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Alikuwa ni kijana ambaye ni hodari. Mungu akamwona Gideon kwamba Gideon, nitakutumia wewe kulisaidia taifa la Israeli. Lakini wakati huo anainuliwa Gideon, Waisraeli walikuwa wameshapigwa kweli kweli. Yesu atusaidie sana. Kama ni hasara kubwa walikuwa wameshaipata kwa sababu ya ule uovu waliofanya. Kwa hiyo wakati wanateseka, Mungu akawakumbuka tena. Akaamua kumuinua Gideon ili aweze kuwasaidia taifa la Israeli. Ukisoma kuanzia sura ya 6 utaona Mungu akamtokea Gideon. Anamwambia wewe ndiye nitakayekutumia kuokoa taifa la Israeli. Gideon kabisa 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 akaomba udhihirisho kama wewe ni Mungu na iwe hivi na iwe hivi, akaomba uthibitisho akajua kweli ni Mungu. Kwa hiyo Gideon akaamka kweli akaenda vitani. Amina. Akachagua watu 300 wakaenda vitani. Kwa kuwa safari hii walienda na Mungu, Mungu akajitwalia utukufu katika Wamidiani. Lakini tunaona hapa anasema wakapata amani baada ya Gideon kushinda ile vita. Ukiendelea hapo chini utaona kwamba baada ya Gideon kuondoka, Waisraeli wakakengeuka tena. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Walikuwa wanalia Mungu awasaidie, na wanajua kabisa kilichotufanya tuingie kwenye vita ni kwa sababu ya uovu. Gideoni ameinuka, amewasaidia, Mungu amemtumia, wamepigana, Wamidiani wameshindwa. Baada ya Gideoni kuondolewa na Mungu, hao watu wakarudi tena kwenye ukengeufu. Yesu atusaidie sana. Tunajifunza nini? Ndio maana nimekwambia unaweza ukawa umeomba, lakini maisha yako baada ya maombi unaenda kuishi nini? Baada ya kushinda, baada ya kuona ushindi, unaenda kuishi nini? Yesu atusaidie sana. Kumbuka sisi tunakuwa tumepokea kwanza rohoni, unakuta hayajadhihirika bado mwilini. Bado kuna shughuli tena yatoke rohoni yadhihirike mwilini. Yesu atusaidie sana. Sasa wewe umeshasema nimeamini Mungu amefanya, lakini unaenda kuishije baada ya hapo? Kama tunaelewana tupungiane mikono. Kwa hiyo Wamidiani wakawa na nguvu kwa sababu Mungu alijiondoa, lakini alipomuinua Gideon akapigana vita, ikapiganwa, Mungu akawashindia. Wale watu baada ya kupata amani wakajisahau. Yesu atusaidie sana. Tushashinda, Wamidiani wameshatulia, saizi kuna amani. Kila mtu akageukia njia yake, kila mtu akaingia kwenye Mungu wake. Ukisoma vizuri hapo tunaona wakatengeneza hadi sanamu, wakaanza kuabudu sanamu. Yesu atusaidie sana. Sanamu ambazo hazikuweza kuwasaidia. Wakristo wengi tuko hivyo, hatutakiwi tuende hivyo. Yesu atusaidie sana. Ndio maana sisi utakatifu ni miaka yote, ni masaa yote. Hatuangalii kwamba tu wakati wa kufunga ama wakati wa kuomba. Hapana, watu wa dini wanafanya hivyo na sisi tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa siku tunabaki kusema Mungu ajibu, Mungu anasikia tu watu wengine. Hawa wanaosema Mungu yupo waongo. Sio kama waongo, umejiwekaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Umejiwekaje na huyo Mungu? Kumbuka Mungu sio binadamu wala hali rushwa. Amina. Yeye anasimama kwenye haki yake. Sasa hawa Mungu kawahurumia baada ya Midian kushindwa, baada ya Midian kuinuka juu yao, kawahurumia, kamwinua Gideon. Gideon katumika na Mungu, kawaua, piga Midiani mpaka wakashindwa. Amani imetawala, wakajisahau tena, wakarudi tena kwenye miungu yao. Wamesahau kwamba hao hao ndio walikuwa wanalia, Mungu tusaidie, Mungu tuokoe, Mungu tunateseka. Wamesahau kabisa, tena ndani ya muda mfupi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema wana wa Israeli, usifikirie wale wa taifa la Israeli. Waisraeli wewe uliokoka.
Kila mtu hapa ana vita yake. Amina. Tumeingia kwenye maombi, kila mtu amepambana kwenye kipande chake. Pambana na miungu ya ukoo wenu, umepambana na miungu ya eneo lenu, umepambana na miungu ya kile eneo, ili maisha yako yabaki na amani, maisha yako yabaki katika kusudi la Mungu. Sasa mwisho wa siku watu wanasahau kwamba ni sisi tulikuwa tunaomba, ni sisi tulikuwa tunafunga na kuomba, wanajisahau, wanarudi kwenye miungu yao. Ndicho hicho kifanya hao wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wanajua mateso waliyopata, wanajua namna walivyouawa, namna walivyokimbia mbele za maadui, wanajua. Lakini bado baada ya pale Mungu amewajibu maombi yao, wakajisahau tena. Tunaona vita ikaendelea tena na Israeli na Wamidiani wakaendelea kukimbia mbele za maadui zao. Ndio leo utabaki na kilio, unalia. Unalia, Mungu anakusikia. Mwisho wa siku tena unajisahau. Sisi sio wa kuanguka na kusimama. Tukisimama tumesimama. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kuangalia nyuma. Kwa hiyo tunaomba kweli, hatuna shaka kweli tunaomba, lakini baada ya pale unaenda kuishi nini? Hapo ndo kipengele. Wengi tunabaki hatuna ushuhuda kwa sababu tunajichanganya. Sio kwamba Mungu asikia, anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajibu, anatenda, ni mwaminifu. Ila sisi ndio tunajiweka kwenye mazingira ambayo sio. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie. Mwambie tena Mungu akusaidie. Kwa hiyo hapa anasema 28 anasema hivyo Midian walishindwa mbele ya wana wa Israeli, wala hawakuinua vichwa vyao tena, nayo nchi ilipata kuwa na amani muda miaka 40 katika siku za Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu aliachilia amani kipindi tu Gideon yupo. Kuna watu wanaishi kwa kutegemea watu. Yesu atusaidie sana. Au watu wakishaondoka ndio basi tena. Na hii tabia wana wa Israeli walikuwa nayo. Amina. Utaona hata kipindi Musa amewaacha tu kidogo kaenda mlimani kuomba. Yaani wao imani yao ilikuwa kwa Musa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa alipoondoka na wao wakaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Hata hapa Gideon alipokuwepo miaka 40, amani ilikuwepo katika taifa la Israeli. Gideon alipoondoka na uwepo wa Mungu kwa wana wa Israeli ukaondoka, wakajichanganya. Kwenye ufalme wa Mungu kila mtu anasimama kwenye zamu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema mtu hata uchukue uovu wa mwanae, kila mtu atabeba uovu wake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiweka imani zako kwa watu au watu wakiondoka itakuwaje? Mweke imani yako labda kwa mchungaji, haya mchungaji kaondoka, imani yako itakuwa wapi? Mungu anataka kila mtu ajitegemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata katika hukumu kila mtu atajitegemea. Sasa hawa Gideon tu ameondoka, amani nayo ikaondoka na Gideon. Wakarudi tena kwenye vita, machafuko tena yakaingia, wakaanza kupata shida. Yesu atusaidie sana. Imani zao zilikuwa kwa Gideon. Gideon akisimama na wao wanasimama. Sasa Gideon kaondoka, miaka 40 yote ilikuwa na amani. Baada tu ya kuondoka, amani nayo ikatoweka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anataka hata uende wapi, hata uwe wapi, amani ya Kristo iwemo ndani yako. Ushindi uwemo ndani yako, usiegemee kwa watu. Usisafirie imani za watu. Amina. Simama kwa imani yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu. Yaani kila mtu asimame kwenye zamu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Kwa hiyo tunamwomba Mungu anayesikia, anayejibu. Tuombe tukiwa hatuna hofu ndani yetu. Tuombe tukiwa tuna uhakika wa tunachokiomba, kwa sababu ni Mungu ambaye anasikia. Amina kanisa. Tusome Nyakati wa Pili 7:14. Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 7:14. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Amina, watumishi wa Bwana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, maana yake anazungumzia waliokoka. Hii ni ahadi, na sisi tumesimama kuomba ili ahadi ya Mungu iweze kutimia. Amina. Kwa hiyo ni kujenga imani kwamba kile ambacho Mungu anasema ndivyo kilivyo. Kuanzia leo kunjuka uso wako. Amina. Usikunjamane tena, usianze tena kujikunyata. Amen. Ni Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, anasema nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kuna mahali ulikuja kaa mzuri, baada ya kuomba kunjuka uso wako. Amina. Hata kama huoni dalili, wewe ona tayari. Maadamu amani ya Kristo imeachilia ndani yako, wewe tayari yameshakuwa, usianze tena kukunjamana. Watoto wako walikuwa wanafanya vibaya, waanze kuona vichwa saizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa yako ilikuwa inayumba yumba, anza kuiona ndoa yangu ina amani, ona kwa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ahadi ya Mungu ambayo ameitoa kwamba kama watanyenyekea, na sisi tumenyenyekea. Amina. Kama wataomba, na sisi tumeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetii sauti yake, tumeingia. Ni kusubiri, kungojea ahadi ya Mungu ikitimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona hata katika kitabu cha Yoshua 6 pale utaona kwamba Mungu alitoa maelekezo kwa Yoshua namna ya kuteka mji wa Yeriko. Kwa hiyo siku zote Mungu anawatumia watumishi wake kuzungumza na kanisa kwa habari ya majira na tunachotakiwa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaona msimu huu ni msimu wa kumiliki milango yote ya baraka. Kama Yoshua alivyopewa maelekezo na Mungu kwamba ni msimu wa kumiliki mji wa Yeriko. Yoshua leo ndo mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale waliosimama na Yoshua wakazunguka na Yeriko siku 7, tunaona kwamba ushindi mkubwa sana ulitokea. Kwa sababu gani? Mungu alitoa maelekezo na waliposikiliza ile maelekezo wakaenda wakayafanya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakazunguka wakaona hamna kitu, wakazunguka mara pili hamna kitu, wakazunguka mara tatu hamna kitu, mpaka siku ya 7 ushindi ukatokea. Mwambie jirani yako kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakutia tu moyo kwa sababu safari ya siku 21 sio ndogo. Amina. Ukijichanganya inaweza kaenda bure kayeyuka. Wengi hawajui hilo kwamba adui sio tu kwamba ananyamaza unapokuwa unaomba, yaani adui anapambana mpaka mwisho. Amina. Ndio maana utaona Daniel alipomaliza kuomba anashangaa mambo bado. Yesu atusaidie sana. Yaani amemaliza siku 21 alafu anashangaa mbona Mungu kanyamaza. Akaendelea kukaa katika ule uwepo wa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaendelea kukaa. Yaani masikio yake, roho yake, nafsi yake, vyote vimeendelea kukaa katika ulimwengu wa roho. Ndio Mungu anamwambia kuna kitu hapo kimezuia. Mungu akamtuma malaika Mikael akaende akamtoa yule Gabriel aliyepeleka majibu.
Alikuwa amezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria Danieli angemaliza tu akaanza kuishi maisha mengine, nini kingetokea? Asingeona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomsaidia baada ya kumaliza maombi, akaendelea kukaa kwenye hali ya utakatifu. Aliendelea kudumisha ule uwepo usiondoke. Amina. Sasa leo ni kipengele, watu wanaenda kufidia maovu. Unapofidia maovu unajiroga mwenyewe, unajiharibia. Amina kanisa. Shuhuda za wengi zinapotea, shuhuda za wengi zinakufa. Unaishia tu kuona rohoni, mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani. Unaishia tu kuona kwenye ndoto. Shetani alivyo mjinga anaishia kukutamanisha, ona, ona ulivyotakiwa kuwa, ona, au unaishia kuota na havitokei. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Unaisha kuona unanyonyesha, unaisha kuona unamiliki kitu fulani, unaisha kuona kwenye ndoto. Anakuringishia kwa sababu anaona huna maarifa ya nini? Ya rohoni. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa kulizingatia, kwamba unaweza ukawa umeomba kwa imani vizuri, umeomba bila shaka, lakini baada ya pale, baada ya kumaliza, endelea kudumu katika hali ya utakatifu. Hiyo itakusababisha hata kama adui alikuwa amezuia sehemu, Mungu aendelee kuachilia uwezo wa kuhakikisha majibu yako yanakufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataendelea kuhakikisha majibu yako yanafika, kwa sababu anaona umeendelea kuwa mtii, umeendelea kuwa mnyenyekevu, umeendelea kuwa mstaarabu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 65. Isaya 65 mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24. Biblia inasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Haleluya kanisa. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Anawazungumzia watu gani? Watu wenye imani iliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaposimama tu unasema leo nataka niingie kwenye maombi, Mungu anasema atajibu. Nimekwambia ushindi wowote unaanzia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kabla hatujaingia kwenye mfungo tulitia nia kwanza. Amina. Kwamba nitaingia, nitaombea kitu fulani, nitaomba kitu fulani, nitaomba kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anawazungumzia watu wenye imani wasio na mashaka. Anasema kabla hujaomba nitajibu. Kwa sababu Mungu anajua unataka kuomba nini hata kabla hujaomba. Yesu atusaidie sana. Unapotia nia kwamba nataka niingie leo kukesha na kuomba, Mungu ashajibu kwa sababu una nia ya kuomba na una imani ya kweli, sio wenye michanganyo. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo watu wenye viwango hivyo vya imani, Mungu anasema hata tu wakitaka kuomba yeye atajibu tayari. Sasa je, sisi tunaona hivyo? Amen kanisa. Sisi tunaona hivyo kama Mungu anavyoona? Imani ni pana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia imani, imani ni pana. Mtazamo wa Mungu tunapoingia kuomba, yeye anasema kabla hatujaomba anajibu. Mtazamo wetu unasemaje? Mpaka nimalize kufunga ndio Mungu atajibu. Na wakati mwingine ndio hivyo, imani hakuna, unakuta mambo hayaeleweki. Lakini tukitembea na mtazamo wa Mungu, ushindi ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaomba anasema nitajibu, na tukiwa katika kunena anasema atasikia. Sio kwamba atasikia tu, maana atasikia na kutendea kazi yale tuliyomuomba. Jina la Bwana ibariki sana. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo usiogope unaposimama mbele za Mungu. Mungu wetu yuko hai. Mungu wetu anasikia na anatenda kwa viwango vya juu sana. Yale ambayo ulikuwa unayaona ni magumu yalikusumbua kwa muda mrefu, mwamini Mungu, usitie shaka yoyote. Yeriko ilianguka si kwa nguvu za wana wa Israeli, ilianguka kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi Yeriko zetu zimeanguka si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Hiyo ukiiona bado ya kwako imesimama, itasimama kweli. Amina. Ila mimi ya kwangu imeshaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwangu mimi ishaenda chini, haijasimama. Ile wewe kama unaona bado imesimama, itaendelea. Mambo ya imani ndio yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anamuuliza nani Yeremia, unaona nini? Yaani kile unachokiona ndivyo kilivyo. Biblia inasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukiona ushindi ni ushindi umetokea. Ukiona ni kushindwa shindwa, wewe utaendelea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo nasema tukiwa katika kuomba, yeye atasikia. Kwa hiyo lazima tuwe tutembee na hiyo kanuni. Amina. Sijui uko kwenye basi unaona mambo yamechange, omba bila wasiwasi. Alafu amini Mungu ananisikia hapa nilipo. Mungu asikii tu mpaka uwe kanisani, hata ukiwa nyumbani kwako anakusikia. Hata ukiwa kazini kwako kakaa ukaomba, Mungu anakusikia. Mungu wetu sio wa milima kama zamani walivyokuwa wanaenda milimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlima wetu uko mahali popote. Unaweza ukalitia jina la Bwana na Bwana akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anaangalia moyo wako na Mungu pia anaangalia moyo wako. Ukiteleza kidogo tu unakuta mambo yanabadilika. Kanuni za kiroho tunahitaji tuzijue sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, tumishe Bwana. Mathayo 7:7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndiyo torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Anazungumzia sisi namna tunavyojali watoto wetu. Haleluya kanisa. Anasema nani ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Mungu wetu ni mzuri sana kwa wale ambao ni wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tunatambua kwamba bila Mungu hatuwezi, Mungu anajidhihirisha sana kwao. Amina kanisa. Ni mtoto, ni baba yupi ambaye mwanae akimwomba mkate atampa jiwe? Anasema kama nyinyi mlio waovu. Yaani anasema kama nyinyi binadamu mnaweza kufanya mema kwa watoto wenu, si zaidi sana mtakatifu Baba yenu aliye mbinguni. Anasema atawapa mema wao wamwombao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na kutoa wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Wasiwasi umekuwa ni uchawi unaozuia maombi. Bwana asifiwe sana. Unachokiona baada ya kuomba kile unachokiona, yaani unaona udhaifu bado unao, hiyo ni hali mbaya. Yesu atusaidie sana. Amini Mungu anachokisema, anasema kama nyie mnajua kuwajali watoto wenu, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amini kila ambacho umeng'ang'ana na Mungu ndani ya hizi siku 21, amini Mungu ameshafanya. Hata unapoenda kumshukuru, mshukuru Mungu kwa moyo wa kukunjuka. Haleluya kanisa.
Jiachilie kwa Mungu, mshukuru Mungu kwa moyo uliokunjuka. Hutaki kuendelea tena na manunguniko. Amina kanisa. Hutaki kuendelea tena na maswali, Mungu kwa nini hiki, mbona hakijatokea, mbona sione chochote? Hayo maswali achana nayo. Wewe muinue Yesu, mtukuze kwa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, tumishi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, ni baba ambaye ni zaidi ya mababa wa dunia. Ndio maana anasema yeye, je, baba yenu wa mbinguni hatazidi? Yaani yeye ni zaidi ya baba wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini tunakuwa na wasiwasi? Kwa nini tunakuwa na hofu? Nimekuambia siri ya ushindi ipo kwenye moyo wa mtu. Amina. Na siri ya kushindwa vile vile ipo kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wako unavyoweka ndivyo utakavyokuwa. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo amini Mungu amejibu kile ulichokiomba. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu.